Tukipanda tuwe tumepanda na iwe endelevu. Ninaitaka Dodoma ya kijani.
Sawa kabisa.
Na nyinyi jiji mwe wasimamizi wakuu wa kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa mpya.
Sawa kabisa. Sawa mkuu wangu.
Mimi huwa nasema Dodoma sio semi arid. Hilo TULILISHWA matango pori, maji yako huko chini tuyatafute.
Sawa mkuu.
Lakini tusimamie, tuhakikishe tunasimamia, na ni zoezi la kila mtu. Nimefurahi sana kuwaona viongozi wa mitaa Ihumwa na Mtumba. Nimefurahi sana kuwaona hapa. Nataka liwe endelevu kwamba mtu anapoingia Dodoma mjini aone kweli naingia Dodoma mjini. Kwa mhakikishe kila mwananchi miti iliyoko mbele yake anaimwagilia na inakuwa. Na viongozi mkague, kila petrol station ina maji. Kwa hiyo mhakikishe hawa mnaweza hata mkawagawia kilomita 1 kwenda hivi, kilomita 1 kwenda hivi. Tuwe na hakika kwamba miti hii tunayopanda inaishi na inapendeza. Majumbani wapo baadhi ya Watanzania kweli wanafanya kwenye mazingira ya kaya zao pale wanapanda miti. Na kila siku tunaposema watu wapande miti ya matunda, watu wapande miti ya kivuli, watu wapande maua yapendeze kama hizi, haya mawazo haya yaliyoko hapa, ndio tutakapoifanya iwe nzuri. Tunatembea huko sehemu nyingine pale penye barabara mbili na nafasi ya kupanda maua katikati, yaani wenzetu tunaweza kukaa pale ukastarehe ukasema niko nyumbani. Sisi cha kutushinda ni nini? Tuache kuzungumza. Mimi ninachotaka tutende Watanzania, na tukiungana huo uwezo tunao toka zamani. Tutumie umoja wetu, tutumie udugu wetu ili tuipendezeshe Tanzania.
Dunia hii ni yetu tuliopo hapa sasa. Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha yale ambayo ndio yanafanya tuwepo. Sisi kwa nafasi yetu leo lazima tuyasimamie na tuyatekeleze kwa makini sana. Wengi hapa tumepita pita kwenye vishule shule hivi. Unaambiwa tuko hapa tunapumua tu, hata hujiulizi unapumuaje, unapumua tu. Mpaka tulipokuja kuambiwa kwamba eti ninapoingiza hewa mle, ile ni hewa safi, nikitoa ni hewa chafu. Huyu anayesafisha hiyo hewa chafu nani? Ili upate mzunguko, tunapumua vizuri tu, hewa safi, hewa safi. Mungu alitupa kila kitu, ni uoto wa miti tuliyo nayo. Na wanakuambia leo hii tungekata miti yote mkaimaliza, hamwezi kuishi hata wiki moja. Taondoka. Kwa hiyo tusikae hili jambo tunalichukulia kama hata ujiulizi kulikoni. Wewe kaa tu siku moja jiulize, hii hewa unayovuta hivi inatoka wapi? Jibu rahisi sasa, Mungu aliweka. Lakini alikuwekea vile vile na mfumo wa namna ya kuipata. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, katika fursa hizi tupande, lakini tukijua tunatekeleza wajibu mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Tunapopanda miti hii kuna mambo vile vile ya kuzingatia. Kwanza, ni lazima tuandae mazingira ya upandaji wa miti. Naposema tuandae, maana yake lazima tuwapate wataalamu wanaoshughulika na masuala ya miti, watuambie eneo hili miti aina gani inatakiwa kupandwa. Katika maandalizi hayo hayo lazima watuambie kati ya mti na mti tuache nafasi kubwa kiasi gani. Tumeelewana mpaka hapo? Baada hapa nakwambia chimba shimo. Mimi siku zote nawaambia chimba shimo Nenda chini futi 3 na upana futi 3. Kwa nini kwa Dodoma ni muhimu? Kwa sababu ya hali yetu ya mazingira ambayo mvua zake kidogo si za uhakika. Kwa hiyo kale ukubwa wa lile shimo angalau unaweka maji ya kutosha.
Maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio haya tunayatekeleza. Na mimi na hakika yale maelekezo uliyosema, ndio maana na timu yetu tumepanga kwamba hata hivi maeneo haya tushagawana watu wayasimamie. Eneo la kutoka pale Ihumwa mpaka mji wa serikali tumeomba wenzetu wa jeshi hapa watusimamie. Lakini eneo la kutoka Ihumwa mpaka katika stendi ya 88 tumewaambia wenzetu TANROADS waendelee kusimamia eneo hilo. Lakini eneo la kutoka Kilimo Kwanza mpaka pale Shabibi, eneo hilo tumewakabidhi wenzetu wa STAMICO. Na eneo la kutoka pale Shabibi mpaka CBE pale katikati tumewakabidhi wenzetu wa Exim Bank. Lakini eneo la Swaswa, eneo hili litahudumiwa na wenzetu wa TRA. Na eneo tunaenda kule Msalato itasimamiwa na shule ya Msalato. Lakini tunawashukuru sana DUWASA, Makamu wa Rais. Wao wamekuwa wakitusaidia sana upatikanaji wa maji katika maeneo hayo yote. Lakini sambamba leo TFS wametusaidia sana miti kila tunakoenda. Kwa kweli kazi kubwa. Lakini maeneo haya tumeyapa taasisi hizo mbalimbali, lakini tumeelekeza jiji la Dodoma sasa yeye litakuwa lina majukumu katika maeneo hayo yote, kuona yeye ni mdau mshiriki, kila mtu anayefanya kazi eneo hilo aweze kulisimamia.
Mojawapo mkoa wa Dodoma ukiwa Mbeya, tulisikia ukitaja Mzakwe kwa jina lake. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku hiyo tulipata mshtuko mkubwa kuwa sasa jambo hili umelichoka, tunapanda miti kila mwaka eneo lile linakufa kama chanzo cha maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulichukua hatua. Tulipata miti ya kupanda. Tumeshapanda miti upya, lakini wenzetu wataalamu wametuhakikishia kupitia TFS kuwa miti tuliyopanda safari hii ni miti ambayo ina uhakika na itakuwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikifa na mimi nitaanza na wao afu na wewe ndio uje kwangu. Lakini pia ili ikue tumewekea mzunguko ili tatizo la moto lisitokee tena kwenye ile maeneo. Lakini pia kuna tanki la maji ambayo wakati wa kiangazi itatumika kumwagilia yale maji. Lakini zaidi bonde wameingia kwenye mkakati maalum na mkataba maalum na JKT Makutopora. Si tu mkataba wa makubaliano ya mdomo, wameandikishiana na kusainiana kuwa wamewakasimisha kazi ile ya kutunza rasmi ili eneo lile sasa historia kuwa miti ikipandwa inakufa lipotee.